Moyo kwa kweli safari ni ngumu sana.
Hapo makambi ni mazuri. Nakumbuka mwaka jana kuna mtu sijui aliumia jicho, nadhani mwaka huu amerudi.
Mwaka huu amerudi, tupo naye, nadhani tutakuwa alikuwa kanisa gani?
Sijui kwa ni Kigoma mjini
Itakuwa ilikuwa ni Mwasenga
au Mwanga.
Ni Mwasenga au
Pia mnamkumbuka yule aliyekalili mafungu kama vile mashine? Yule jamaa alikalili karibu Biblia nzima. Kwa hiyo yaani kambi la mwaka huu.
Jamani, mnaona tupumzike?
Jamani, tushachoka.
Jamani, wote tumepumzika au? Jamani, mmepumzika nyote au? Lakini jamani, mimi najifikiriaga, yaani Mungu ni wa maajabu sana, lakini alikosea sehemu moja tu. Yaani anaweza aliumba mti mkubwa kama huu, mti mkubwa, matunda madogo sana.
Au hana akili.
Sana, hana akili kweli. Hapa kutumia akili.
We, lakini usiseme hivyo. Japo kweli unaweza kusema kwamba hesabu ilipita pembeni. Huenda alikuwa na lengo lake. We.
Lakini hamna. Yaani limti likubwa, afu katunda kadogo, afu kiangalia liboga pale. Yaani
Hivi mnaona huu mti, unajua ni mti gani? Huu ndio wa mshindwi.
Aisee, ni kweli.
Yaani huu mti ungefaa, unajua una matunda gani? Matikiti maji.
Sio hivyo tu, kama vile boga kama kichwa changu hiki.
Kidogo hicho chako.
Lakini jamani, mimi najihisi usingizi.
Haya, pumzika kidogo. Aisee jamani.
Jamani, jamani, tunda lile dogo nililolisema limeniangukia kichwani.
Sasa katunda kadogo haujaumia? Yee, sasa hapa nani tikiti silingekuvunja kichwa. Mama, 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 hebu njoo huku, njoo huku. Ye, huu mti sio wa kawaida.
Lakini ndugu zanguni, tumetembea huko kote, kikweli Mungu ni wa ajabu. Unajua kwa nini Mungu ni wa ajabu? Huu mti una matunda madogo madogo, lakini umemponda mwenzetu ameumia. Je, ningekuwa tikiti si angekufa kabisa?
Aisee, ni kweli Mungu alipiga hesabu kubwa. Huyu jamaa kichwa ingekuwa kama nini? Yaani kingesagika chote.
Ingekuwa boga jamani, angekufa hapa.
Lakini naomba niwakumbushe kitu kimoja. Unajua kwa nini nimesema Mungu ni wa ajabu? Mungu ni wa ajabu sana. Ametuumba kwa sura nzuri, tunapendeza, tunavutia, ila hapo baadhi wanajaribu.
Hapo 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 hapo. Ye, kuna mama nilikutana naye. Ilikuwa siku ya kwanza, ilikuwa kama Jumatatu au Jumanne. Alikuwa baada ya wiki mbili. Hey, yani alikuwa boy mpaka nywele.
Alikuwa mzungu.
Licha ya mzungu, nywele alikuwa sijui mpaka rangi gani, sijui blue.
Wanataka kile kinaniki chekundu chekundu vile. Ehe.
Tena wakaka jamani, siku hizi wananyoa hapa tu hapa. Haoni hata aibu. Mungu anasema kunyoa hivyo.
Sio hivyo tu. Yaani sasa hivi wengine wanabadilisha hadi maumbile. Wani wasichana wanataka kuwa wavulana, unakuta wanavaa kimodo kisuruali. Hadi mimi nashangaza pia hiyo. Oh, hapo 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 hapo.
Wakina kaka yani kuna kaka nilikutana naye. Amevaa sijui ni kishi, hilizi sijui ni kinini. Mimi nikajiuliza ni mtumwa.
Au hapo tunawaita watumwa wa Ibilisi. Alafu sasa wakaka staili zingine sasa. Kuna mkaka jamani, nimekutana naye, tuko njiani tunakuja. Unajua alikuwa amevaaje? Niwaambie. Suruali yake alianzia hapa. Alafu kwa chini ameweka nazipu kabisa.
Au mvaa gauni uliona vibaya?
Sio gauni, ilikuwa suruali kabisa.
Hata wadada jamani, siku hizi Mungu chumba na kucha nyeupe, ila siku hizi mara nyekundu. Ova za paka jamani.
Na Jamani, tubadilike kupitia na tuendelee na safari. Tutafika kweli RUNGWE mpya.
Aisee, tutafika, tujitahidi. Jamani, tujitahidi twende.